Okay, on the mic tena ni Nestori na leo tupo location na Teacher Music ambao anakwenda kuachia jiwe hivi karibuni, inakwenda kwa jina la 5 minutes de la guerre. Eh bana, mambo vipi?
Ah, fresh.
Mzima?
Mzima kabisa.
Inapanda mzuka kweli?
Ah, fresh kabisa. Bulbul.
Okay bana, leo nakwenda location kushoot ngoma yenu ya 5 minutes de la guerre. Tutegemee lipi kwenye 5 minutes de la guerre?
Da, kwenye ngoma mtegemee makubwa maana hatujawahi kufanya ngoma kama hii. Hii ngoma ni kali sana bro.
Kwa hiyo ni ya tofauti kabisa na zile tulizozoea.
Ni tofauti sana hata na ngoma nyingine za kundi nyingine huku ni tofauti sana tu.
Asante, labda tutegemee kwenye upande wa pili. Mambo vipi?
Ah, fresh man.
Fresh.
Eti.
Okay, sasa bro, nikitaka kuuliza kuhusu 5 minutes, nataka niulize kuhusu idea. Idea ni ya nani sasa?
Ya, idea imetoka kwa jamaa hapo Kila. Ndio mwenye idea yake. Kwa sababu tulikuwa sijui kama Jumapili tulikuwa tupo studio, tulikuwa natoa ngoma ambayo inaitwa Wisonso. Sasa kufika kule beat ikaboa. Ndio tukaona tubadilisha idea pale pale, jamaa akatoa idea yenyewe.
Jamaa akatoa idea hiyo, mkakubaliana nayo.
Yeah.
Aya, mlitengeneza beat kwa nani hasa katika ngoma ya 5 minutes de la guerre?
Yeah, beat ilichomeshwa na Alex. Yeah, Alex ndo amepiga beat.
Labda kwenye audio mmehusika nyinyi wote au kuna ile mambo ambayo ndivyo sivyo?
Yeah, audio tumehusika sio wote, kila kitu fresh yani, na tukamaliza. Hakuna chochote ambacho kimepitikana, hakuna changamoto yoyote ambayo.
Okay bro, tunajua kwamba Teacher Music ni kundi ambayo imeshatoa ngoma nyingi na pia ni wazoefu katika kazi hii. Labda niulize kitu kimoja kwamba ni ngoma gani ambayo mmeikubali sana katika ngoma zenu?
Ah, mi ngoma ambayo nimekubali katika ngoma zetu ni ngoma Shisome.
Kwa hiyo hii 5 minutes de la guerre tutegemee kwamba itakuja kuipindua au ndo bado itabaki pale pale?
Ah, mna hii inakuja kupindua maana inabidi mfanye kitu ambacho kitazidi kile ambacho mshawahi kufanya. Kwa hiyo tumefanya kitu ambacho kitazidi Shisome zaidi sana.
Kiubunifu zaidi. Nakubali. Okay bro, labda kwenye 5 minutes de la guerre ni verse gani ambayo imekukosha sana kusema kwamba hii ngoma aisee ni balaa? Ni verse gani ambayo imekukosha sana?
Verse ambayo imenikosha sana kivo ni ile ya kule mwisho, kama ni bride, tuseme so bride, kama nani kule mwisho budani kule, ile sehemu ambayo imeimbwa Mugambu wanaruka na kukanyagana, ile sehemu imenikosha sana mwanangu.
Kwa hiyo nimekufanya kuona kwamba ngoma hii aisee ni balaa.
Yaani hapo ndo nimeona kabisa ngoma ni hatari.
Na sehemu hiyo nani ameipiga kizazi zaidi?
Sehemu yenyewe ni ya kwangu. Ni ya kwangu mimi nimepiga mwenyewe.
Yaani kizazi kabisa kibabe ukawa umeikubali.
Yaani kibabe yani. Eti.
Okay bro, na wewe kwa upande wako ngoma gani, yani verse gani ambayo imekushawishi kabisa kusema kwamba ngoma hii ni kali nimeikubali? Ni verse gani hasa?
Ah, mi kifupi nimekubali ngoma. Nimekubali ngoma maana hatujafanya utopolo. Kila ufanya kula amefanya kweli. Yaani ngoma imeenda imeenda kabisa. Imeenda kweli.
Ya 5 minutes de la guerre, labda ni director gani ambaye amehusika sana kwenye ngoma hiyo
Alo direct ni labda
kudirect video?
video. Ah, ni Mr. Spy ndo anaongoza hii video hapa.
Kwa nini Spy sio mwingine?
Ah, mimi nimeona Spy kazi kama hizi anaziweza. Kazi kama hizi anaziweza kweli maana ni mbunifu wa location kwanza. Kuna wengine unaweza ukashuti video vyema lakini usiwe mbunifu wa location. Ukaja ukanipanga tu kwenye nyumba fulani, shuti hapo, ukashuti vizuri lakini location haiendani na nyimbo, kwa anaiweza hii kazi.
Okay, tuegemee upande wa pili bro, location kama na hii, yani location kama na hii idea imetoka kwa Teacher Music au imetoka kwa director mwenyewe kusema kwamba tuhamie hapa?
Yeah, location yani director ndo ametoa nani location ya kufanya nani kama hii hapa. Ya kufanya ya kuweka location nini, majumba majumba sijui nini, piga piga kijeshi ile, unajua tena.
Kwa upande wako wewe location umeionaje?
Location ipo fresh tu.
Umeifurahia?
Eti.
Asante sana. Bado tupo kwenye viunga vya Eladi TV, tupo na Teacher Music ambao anakwenda kuachia jiwe 5 minutes de la guerre. Kaa chonjo, ngoma kali hiyo. Okay bro, labda tukiangalia hapa gharama ya location imegharimu shilingi ngapi?
Mi kwa ujumla labda nikae chini sasa nipige hesabu, maana najua ni hela nyingi sana zimepita hapo. Ni hela nyingi bro. Kweli kwa kusema kwamba nifanye haraka haraka siwezi nikajua hesabu. Maana hela nyingi tu.
Yana katika ngoma zenu umeshafanya tayari, ni ngoma gani ambayo imegharamika zaidi kuliko hii
Mimi sijaona ngoma ambayo ilikuwa na gharama ilikuwa ile ngoma ya Kondi ambayo tulifanya featuring na Kaluta, lakini hii imevunja ile rekodi. Hii imevunja kweli.
kwa gharama?
Kwa gharama.
Kwa hiyo tegemea mambo mazuri.
Mambo yatakuwa mazuri. Sasa hatuwezi tukakubali kutoa gharama kubwa afu kitu kiwe kidogo.
Asante sana. Okay bro, labda kwenye video yenu hii ni mmeshirikisha madensa au mmeshirikisha nyinyi wenyewe tu kama kawaida?
Yeah, tunashirikisha madensa.
Na ni madensa gani ambao watahusika?
Ni kundi nadhani kama kundi kama yani kabla sijakosea nadhani kama ni kundi 3 au 4.
Nao pia wanalipwa?
Wanalipwa tu kama kawa.
Imegharimu shilingi ngapi?
Hata na mimi siwezi kujua kwa hesabu ya haraka haraka kwa sababu ni vitu ambavyo yani tukikalia chini ndo tunapiga hesabu na tunajua zimetoka shilingi ngapi za kuwapa madensa nini vitu kama hivyo, lakini najua ni hela nyingi sana tu.
Okay, mlipoongea na madensa labda kulikuwa usumbufu fulani ambao uliutoa au walikubali wito mara moja tu?
Kuna changamoto inaweza kupitia sijui kule kwenye mazoezi tule nini, hatuwezi piga mazoezi bila kula nini, vitu vingi sana. Kwanza kule ndo tumetoa hela cha kwanza kabla ya kuanza mazoezi nini, unaona tukatolea kama yani kama 30,000 na au 40,000 na wakakula kule kwa mazoezi kila siku, kama ilichukua baada ya wiki hapa tu, unaona. Sasa ndio hesabu, ndio maana nimekwambia hesabu ya ghafla hivyo siwezi nikaifahamu kiharaka kio.
Kwa hiyo kila walipokuwa wanashiriki kwenye mazoezi ilikuwa ni lazima wale.
Yeah, zima yani.
Okay, labda kwa upande wako nilitaka utoe neno kuhusu mashabiki wa Teacher Music. Okay, neno moja kwa mashabiki wa Teacher Music.
Yeah. Naomba wazidi kufuatilia channel ya Eladi TV na wazidi kucheki vitu vingi sana kupitia Eladi TV, kama ndo Eladi TV ndo hivyo. Kwa sababu ni channel nani, ni TV mpya hapa kambini. Sasa itakuwa na vitu vingi na brand nyingi zitakuwepo tu. Yeah, ndo maneno yangu hapo naweza kuambia tu.
Okay bro, neno moja kwa mashabiki wa Eladi TV na Teacher Music.
Mimi naombea kwanza Mungu awazidishie uhai, maana bila wao sisi sio chochote. Kuanzia Eladi TV, Teachers Music, sio chochote bila mashabiki. Lakini kwa mashabiki wanafiki mimi naombea dua mbaya sana tu. Kwa mashabiki wanafiki mimi naomba hata waache, ila wale wanaotukubali hongereni sana na wazidi kutusupport tufike mbali.
Ebane, wameshaongea Teacher Music. Mashabiki chawa, pita kando. Ulikuwa nami Nesto, nyuma ya kamera ni OG. Ciao.